Wa Wiper Kalonzo Musyoka anadai hatua ya Rais William Ruto kuondoa msasa kwa vitambulisho kaskazini mashariki mwa Kenya ni njama ya kuiba kura katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kalonzo anasema serikali ya Kenya Kwanza inajawa na wasiwasi kutokana na pingamizi kutoka kwa maeneo yaliyompigia kura, na sasa anajaribu kila mbinu kutafuta uungwaji mkono sehemu zingine za taifa. Kevin Mutai pia anatuarifu kuhusu tetezi kutoka kwa wandani wake wanaomsifu hatua hiyo, wakisema ni haki ya wenyeji eneo hilo.
Kalonzo Musyoka ambaye ameanza ziara yake ya ukanda wa pwani kaunti ya Kilifi ameelezea shaka yake kuhusu hatua ya Rais Ruto ya kuondoa vikwazo dhidi ya usajilishaji wa wakazi kutoka kaskazini mwa Kenya, akidai kwamba amekata tamaa na Wakenya waliokuwa wakimuunga mkono na sasa anatafuta kura za uchaguzi wa mwaka 2027.
Wanafikiria wanaweza kuandikisha kura hapa na pale, kuwapatia watu IDs. I want to assure you, hata wakipatia watu IDs, hao ambao wamepatiwa ndio watawafukuza kwanza. They will be the first ones because kila mtu anaumia kama yule mwingine. And the example of Isiolo was amazing. So there is no place to hide. Zakayo hawezi kujificha anyway.
Umejua vile anachora ati akachukua kura za watu za nje, watu ya nje, ati aongezee. Hapa zile kura zitakuwa nchi hii, hata akifanya nini hawezi toboa.
Wandani wake wakishikilia wito wa kumng'atua Ruto mamlakani.
Mimi najua uchaguzi ambao unakuja, kuna jamaa mmoja kwa ofisi leo, hiyo siku walai atalilia kwa choo. Ama mnasema namna gani nyinyi? Mnasema Ruto aende nyumbani? Ruto aende asiende? Aende asiende?
Mjadala huo umezua joto kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao wanaiunga mkono hatua yake Rais Ruto, wakisema ni haki ya kila Mkenya kupata kitambulisho.
No one has the monopoly of being a better Kenyan than the other. Wapende, wasipende, sisi ni Wakenya kama vile wao twawatambua ni Wakenya na watatutambua sisi kuwa sisi pia ni Wakenya.
Viongozi kutoka mrengo wa Kenya Kwanza nao pia wakimtetea bosi wao wakisema msasa huo ulikuwa na ubaguzi mkubwa uliolenga kuwahangaisha wenyeji kutoka kaskazini mwa Kenya,
The president has done is to do away with the excessive vetting, unfair vetting of fellow Kenyans from the northern parts of Kenya who are being taken through a very painful exercise of vetting to ensure that they enjoy the same rights as any other citizen in the Republic of Kenya.
You cannot profile a community that they are criminals. Criminals are criminals. Al-Shabaab are Al-Shabaab. The Somali community are Kenyans who deserve to be respected.
Na unaona hao wamepaniki kwa sababu wanajua North Eastern ikipata vitambulisho, sisi pia Western tupate vitambulisho. I can assure you that Western Kenya tutakuwa namba moja katika census ile inakuja.
wakisema hatua hiyo itawasaidia kupata huduma za serikali kama sehemu zingine za nchi.
Those who are pained by that endeavor by the president to make sure that every Kenyan enjoys the rights of citizenship like any other Kenyan, those who are pained, I only say sorry to them, because the president and the government of Kenya must render services to all Kenyans.
Kevin Mutai, NTV.